Kila mtu alikuwa anajua msanii wetu wa nchi kwenye michezo ni Foby, lazima atafanya kitu, na ndo pekee nilitengeneza wimbo wa Chani ambao ulifanya vizuri sana all over the Africa, umeona, all over Africa.
Mm, eh, eh, eh.
Kwa hiyo ungekuwa ukitaka kuamini kwamba nafanya kwa uzalendo, sasa hivi si unaona namna promo unavyozifanya kuelekea AFCON, unanielewa?
Eh, ndio. Yeah.
Ningekuwa nimeachia pale kama labda nilikuwa nafanya kwa malengo ili nipate pesa ama nipate heshima, unanielewa?
Mm, yeah.
Ningeachia pale kwa sababu nilifanya vitu vikubwa, nilitumia gharama nyingi, lakini siku nani kitu chochote, unanielewa?
Yes. Mm, mm,
Kwa hiyo lakini sikuacha, bado naendelea kupambania nchi yangu.
mm,
So huo ndo uzalendo wa kweli, unanielewa?
mm.
So mi nitaendelea kufanya kwa ajili ya nchi yangu. Mtu kama anani underrate, just namwachia ani underrate, afanye chochote, lakini mimi nafanya kwa ajili ya nchi yangu.
Yes. Eh, keep it up.
Yeah, yeah.
Keep it up. Hongera sana.
Nashukuru sana brother.
Kwanza kuwa na moyo wa namna hiyo, hii inadhihirisha kwa nini una moyo ule wa kufanya kitu yani kwa passion.
Yeah. Yes.
Umesikia? Eh?
Yes.
Yes, na unachokizungumza yani wewe utaendelea.
Yeah.
Nimependa sana hiyo, lakini najua wenye mamlaka pia inabidi watupie macho kuangalia hiki ambacho umekifanya.
Yeah. Yeah.
Umeimba wimbo wa Taifa Stars, lakini kuna kibao kingine ambacho mi nilivyokisikiliza for the first time, mimi sio mtaalamu wa mziki, mimi sio mtaalamu wa mziki, lakini huwa napenda kuna melody ambayo wakati fulani hata kama ulikuwa una chat unaweza ukastuck kitu gani?
Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah.
Yes, katika pitapita zangu nikasikia kuna kibao kinaimbwa vizuri kuangalia ni Foby.
Yeah.
Huu ni wimbo gani? Maana nimeona unajigusa kwa karibu sana na taifa na timu ya taifa.
Yeah. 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 Unajua wakati natengeneza Taifa Stars, baada ya kutoa nakumbuka nilipata kashikashi nyingi sana. Kama unavyojua wakati ambao nilitoa ilikuwa timu yetu haifanyi vizuri. Na ukitoa kitu wakati ambao hicho kitu hakifanyi vizuri, always hakiwezi kufanya vizuri.
Yeah.
Unanielewa?
Mm.
So nilipokeaga matusi mengi sana mpaka nikataka kushusha ule wimbo wa Taifa Stars na unatoa nyimbo Taifa timu yenyewe haifanyi vizuri na nini, naelewa.
Eh,
Kwa hiyo nikasema okay, nimefanya kwa ajili ya wanaume, lakini kuna timu yetu ya wanawake na huwa inafanya vizuri pia, inatuokoa.
yes.
Ndio nikatengeneza Twiga Stars. Lakini baadaye nikasema nchi yetu ina michezo mingi.
Mm.
Kuna timu ya taifa ya golf, kuna timu ya taifa ya basketball, kuna timu ya yani kuna ziko nyingi.
Yeah. Yes.
Ndio nikawaza nitengeneze Tanzania Sports Anthem, lakini pia kuwapa moyo wachezaji ambao wanacheza uwanjani.
Yeah. Mm.
Lakini hii yote ni namna ya kutafuta sisi tupate nyimbo za kuweza kuimba uwanjani kwa ajili ya timu zetu za taifa, unanielewa?
Za kutuhamasisha sisi.
Kwa hiyo ndio nikawaza nitengeneze TSA, Tanzania Sports Anthem.
Eh. Mm.
Huo wimbo inaweza
Huu ni mrefu kidogo tofauti na ule wa Taifa Stars pamoja na ule wa Twiga Stars.
yeah, yes, angalau yeah, huu ni mrefu kidogo.
Yeah. Nadhani utusikiliza maombi yetu.
Nilisikiliza, mliniambia niweke ndefu. Nilisikiliza.
Eh.
So nikatengeneza huu wimbo.
Mm.
Yaani maneno yake hata mchezaji akiwa uwanjani, yani unahamasisha kwamba bana tupambane, yani sisi kama mashabiki tumeshajidhatiti, iwe nyumbani ugenini, tutakuwa na nyinyi sambamba, inyeshe mvua liwake jua, ni timu yangu vyote nitavipokea.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wimbo ambao unaonesha kwamba iwe nyumbani ama ugenini, inyeshe mvua liwake jua, ni timu yangu vyote nitavipokea.
Mm. Eh.